Aje bro?
Shwari, niambie.
Ah, fresh.
Safi, shida nini? Mbona unaingia bila hodi?
Ah, blaza, unajua nimevurugwa huko nilikotoka ndio maana nisamehe sana.
Sasa utakuwaje unaingia kwenye nyumba za watu bila hodi?
Ah, humu kuna mzee namuulizia.
Anaitwa nani?
Sijajua jina ni nani, lakini nielekezwa na binti yake kwamba humu anaishi wawili.
Bana, huyo mzee aishi humu ndani.
Mimi najua anaishi humu, wewe naomba unisaidie tu nionane naye. Ni jambo la muhimu sana.
Hapana, unakosea eneo. Sio eneo, inabidi uondoke maana
Wewe naomba unisaidie tu niongee naye.
huyo mhusika unayemtafuta humu hayumo.
Ni jambo la muhimu sana.
Jambo gani hilo labda?
Ni jambo la muhimu, wewe nisaidie tu niongee naye.
Kama lipi labda niambie, yaani jambo gani kuhusiana na nini?
Ni kuhusu binti yake. Ni kuhusu binti yake tu, wewe niruhusu tu nikaongee naye.
Haya, kaa kwanza hapo nje. Jambo gani sasa?
Kuongea naye yeye mwenyewe.
Wewe ni mwanafamilia humu ndani?
Hapana, lakini ingekuwa ni vyema zaidi ukaniruhusu nikaongea naye yeye mwenyewe. Naomba unisaidie tu nikaongee naye.
Sasa ingia.
Vodacom, miaka 25 ya kuwaunganisha Watanzania. Tupo nawe tena na tena.
Hodi. Hodi. Asante, shikamoo.
Mara habari.
Ndio.
Karibu sana, karibu kiti. Karibu sana. Jana nipe, naona mgeni kabisa machoni pangu.
Asante.
Nasemaje kaka?
Ah, naitwa Enolize. Siku zilizopita nilimsaidia, kuna binti anaitwa Lilian.
Ndio. Lilian.
Ndio, alikuwa ametekwa na majambazi, nikawa nimemsaidia, nikamsindikiza hadi hapo nyumbani, hapa nyumbani.
Lilian mwanangu.
Ndio.
Umeweza kumuona? Lilian yuko wapi mpaka sasa hivi? Ana siku 3 hayuko hapa. Leo ni siku ya 3 sijamuona Lilian. Umemkuta mazingira gani?
Mara ya mwisho kuonana naye tulikuwa tumekaa sehemu tunaongea, lakini majambazi wakaja wakamteka.
Ndio. Ni mzima?
Ndio, ni mzima, mazingira ya Matotoni.
Yuko wapi? Ametekwa mpaka muda hii.
Ndio, ametekwa. Nilijaribu kwenda kumuokoa lakini ikashindikana, wakanizidi nguvu, maana ni wengi.
Nimeshakuelewa. Sasa mimi nitaandaa nitafute namna ya kuingia benki nichukue milioni 200 na pia nitoe nipate nini kibali cha kwenda kumwokoa Lilian.
Ndio.
Kwa hiyo wewe unachotakiwa sasa hivi ni kwenda, simu yangu ya mwisho nitakuita tukiwa Central. Tunaondoka pamoja na maskari na gari ya askari. Haya, asante. Fanya hivyo, pokea simu yangu na ile simu itakuwa ndiyo ya mwisho ya kukuita tukutane Central.
Haya, sawa.
Hapa kabla hatujaenda polisi, itabidi nifanye jambo moja kwanza. Ngoja nimpigie nimshirikishe, nione kama atakubali wazo langu.
Hello, vipi kwa habari ya kwenda polisi? Uko tayari tuondoke kwenda polisi?
Nilikuwa nimepata wazo moja hapa.
Unataka kunishauri nini mwanangu?
Yaani nilikuwa nawaza hivi, tusiende kuchukua maskari.
Tusiende.
Ndio. Tuimalize sisi wenyewe, tusishirikishe polisi wala nini.
Kwa hiyo swala zima la kwenda polisi tusitoe taarifa.
Ndio.
Tuwapotezee juu ya milioni 200 tusiwape.
Ndio. Najua watakutafuta tu.
Kwa hiyo nipoteze mawasiliano nayo kufikia hapa tulipofikia, wasije wakapata habari yoyote.
Watakosa cha kufanya, najua waweza wakamuua. Wakishakutafuta waambie wafanye chochote wanachoona, na waambie mtoto sio wa kwako, umemlea tu, sio wa kumzaa. Najua ukiwaambia hivyo watakosa cha kufanya na watamwachilia.
Mbona ninakuwa na hofu na maisha ya binti yangu mpaka sasa hivi?
Hawezi akamuua, wewe tujaribu tu uone. Maana wao hapo wanacholenga ni faida tu.
Hatimaye watamwachilia.
Swala la polisi tuliache.
Ndio. Yaani hii vita natakiwa tutumie akili, sio nguvu.
Basi mimi nanyamaza, tusubiri matokeo, lakini tumwombee sana binti huyu asije wakamzuru.
Sawa, kwa hiyo tusiende. Mimi nilikuwa na shauri tusiende, tufanye hivyo.
Asante, hongera kwa mawazo mazuri.
Haya, utanipa majibu.
Chukua, kula hii. Kula. Kula. Wachukua. Unakataa eti? Chukua.
Oh, huyu anazingua kula mwanangu.
Eti anayumba kula huyu.
Oh, anazingua mwanangu, hebu tusembeze.
Eh, ila wewe.
Tembeza mwanangu. Wala uzingua kula wewe.
Tatu kupembelezi.
Utakufa na njaa hapa hapa.
Eh. Unakufa na njaa. Wachukua hii.
Leta mwanangu.
Hebu mpe.
Anazingua kula huyu.
Hebu mpe.
Kunywa soda.
Wewe chukua. Hebu mpe na biskuti.
Oh, anazingua mwanangu.
Unakataa eti?
Nataka kuondoka, nifungulieni.
Uende wapi? Mbona hilo swali unijibu, uende wapi? Chukua.
Fungulieni niondoke.
Jua sasa na njaa yako sasa. Si tunakula.
Oh, sasa anazingua kula mwanangu.
Anazingua, si tunakula.
Eh, tulia hapo hapo.
Tulia. Hapa tunasubiri tu mpunga wetu. Wasikia? Nalia?
Waleta mwanangu tule.
Sasa mnataka nini?
Tunasubiri mpunga wetu tu. Na wanaweza kutukufungulia uondoke.
Fungulieni sasa, si mtaletewa.
Hamna.
Baba ameshasema anawaletea hela zenu.
Hatuwezi. Unasikia?
Hadi afike babako hapa.
Hatuwezi mpaka afike yeye.
Nataka mpunga.
Ndio wanatuchukuliaje kwanza? Eh? Yaani tukufungulia kirahisi, tufungulie tuondoke. Eh.
Unaondokaje sasa?
Unaondokaje sasa? Si mpunga wetu tunapataje? Ehe, tukuulize swali moja tu. Wewe mpunga wetu tunapataje? Wewe ukiondoka tunapataje?
Hello, Enolize. Marhaba, habari ya jioni. Uwe na furaha mwanangu kwa jioni ya leo. Lile zoezi tumefanikiwa bana, kama jinsi ulivyonielekeza, hawakuweza tena kumfanya chochote binti yangu. Tumefanikiwa kutekwa kwake binti yangu, wamemwachilia. Kuhusu zile milioni 200, mimi nilikaa kimya ili kuwakazia tu kwamba sio mwanangu. Nilinyamaza na pia nilitoka kwenye location, wakawa hawanipati tena, wakawa basi nimewapotezea. Hatimaye wamemwachia. Yupo nyumbani sasa hivi hapa, ameshafika toka juzi. Yupo nyumbani. Karibu sana kwa ujio wako. Njoo kesho nakuhitaji. Njoo kesho kwa ajili ya shukrani yangu. Isitoshe nikupe kampani ya maisha ya baadaye. Njoo nakuhitaji kesho mwanangu. Njoo kesho asubuhi nikupe hongera yako. Nafurahi sana. Nafurahi sana. Karibu sana kesho, njoo mwanangu. Karibu sana. Asante.
Marhaba. Habari zaidi?
Ah, nzuri za hapa.
Ndio, mazingira ya kumwokoa binti yangu nimefurahi sana. Karibu sana.
Asante.
Umewahi kujitambulisha? Nitambua kwa jina lako hino. Hebu rudia jina lako liniwahi kukuuliza ukaniambia nani?
Ah, naitwa Enolize.
Enolize kijana, mtoto wa nani?
Mtoto wa Daniel.
Kwa hiyo unaitwa Ino Daniel.
Ndio.
Karibu sana nyumba hii.
Ah, asante sana.
Nakukaribisha sana kwa sababu ya tukio lako zuri umewahi kumtendea binti yangu, lakini kwa tukio lile ambalo lilikuwa umeliweza kulisolve kwenye maisha yako, umemtengenezea mazingira ya kumuona upya.
Ndio. Ndio.
Binti yangu kwa wakati ule ametekwa, alikuwa kwenye wakati tatanishi wa kutokujua ningempata wapi katika maisha yake.
Ndio.
Lakini nataka nikwambie kitu kimoja kijana wangu. Ino, uko tayari kuwa mtoto wa nyumba hii?
Ah, niko tayari.
Umewahi kuoa?
Hapana, sijawahi.
Umewahi kuishi na mwanamke?
Hapana, bado.
Una umri gani?
Na miaka 22.
Miaka 22.
Ndio.
Lilian, una miaka mingapi mwanangu kumbuka?
20.
Nikutake binti yangu, kama atakuwa na utayari nitakupa. Uko tayari kumwoa binti yangu?
Ndio, niko tayari.
Isikupe kutatanisha, nimuulize binti yangu kama atakuwa na utayari, na kama atakuwa na utayari nikupe ahadi. Binti yangu, unaweza ukawa na ukaribu wa kuongea na kijana kwenye maamuzi yako binafsi ya kuolewa na yeye hilo?
Ndio.
Una utayari wote?
Ndio baba.
Basi nawakaribisha nyumba hii, muwe kama watoto wa pamoja. Mtakapokuwa na maongezi yenu, yanitengenezee mazingira ya kwamba mtakwenda kuoana, mtatengeneza harusi, na ile harusi nitaisimamia. Kuna uwezekano wa kuwajengea nyumba ambayo nitawapa, nitawamilikisha gari ya kuanzia maisha, na pia na zawadi ambazo zingepitia kupitia marafiki zangu ambao pia nitawakusanya kwa ajili ya kadi zenu. Kwa hiyo niwakaribishe sana kwenye mwongozo huu wa familia hii. Kama baba nitasimamia harusi yako.
Sawa, asante sana.
Wale wa nyumbani kwenu wala usijali, utawaalika kwa ajili ya sherehe kubwa ambayo nitawafanyia. Nitawatengenezea, nitaandaa mazingira ya kuwajengea nyumba. Kwa sababu ya zile milioni 200 ulizoziokoa, nitakupa.
Ndio.
Nitawapa mkanzie maisha na mwanangu. Asante mwanangu.
Asante baba.
Nitawabariki. Kwa chochote nitakachowapa mpokee. Kuanzia sasa niwabariki.
Asante baba.
Mkatende jambo moja peke yake, uaminifu, kama ulivyofanya uaminifu wa kumwokoa mwanangu katika habari hii. Nimetamka tena narudia, zile milioni 200 na gari nitawapa. Barikiwe sana wanangu. Asante sana.
Asante baba.
Barikiwe sana mwanangu Lilian.
Haya baba.
Bariki na Mungu. Amina.
Amen.
Basi hivyo ndivyo nilikutana na mke wangu Lilian, kama tulivyoona kwenye mkasa huu wa movie iitwayo Msaada Wangu. Tulifanikiwa kufunga ndoa ya kifahari sana, hadi sasa ni mume na mke. Asanteni, asanteni sana kwa kuitazama movie hii kuanzia mwanzo hadi mwisho. Pia karibuni tena kwenye movie mpya ijayo. Asanteni sana, naomba muendelee kunisapoti. Bye bye.
Huwezi jua umepangiwa nini katika huo msaada. Saidia watu njiani, uwezo wako wa msaada. Maana wema uozi, usiache kutenda wema, atakulipa Mwenyezi kwa kila ulotenda jema. Chochote kinachotokea kiwe kizuri kwa ubaya, ujue Mungu amepangia kukulipa kwa haya. Msaada wangu, msaada wangu, msaada, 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 oh, msaada. Msaada, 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 msaada wangu.